بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, kama tulivyoahidi kuwa insha Allah taala tutaanza kusoma kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul, maisha yetu ya kifamilia baina ya hali ilivyo, hali halisi ilivyo katika maisha ya watu ya kawaida leo na kile kinachotarajiwa. Mwandishi الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى, kwa wale ambao hamjui ni katika mashaikh hii da'wa salafia almubaraka, jazahu Allahu khairan. Na sasa hivi yupo katika nchi ya Imarat. Kitabu hiki kitagusia mambo mingi sana na mashakil mingi sana yanayopatikana katika mafamilia na namna ya kutatua na hal, namna ya kutatua tutakayoeleza hapa zaidi yataegemeza katika namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiyatatua mambo kama haya katika nyumba yake. Na bila shaka Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora kuigwa katika kila jambo letu kwenye maisha yetu. Na hii ndiyo ujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo lolote ambalo lina manfaa na Muislamu katika maisha yake ya hapa duniani na kesho akhira, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo na mwelekezo wa namna ya kufanya. Kuweza kumpata mtu ana matatizo ya kifamilia hajui namna ya kutatua, bali wengine huenda wakataka nasaha na ushauri kwa watu ambao hawana wanalolifahamu katika dini, wakawa watawapeleka katika ushauri wa kuvunja familia zao badala ya kuunganisha. Kwa mfano, si mbali, kuna bwana mmoja alikuja na matatizo na mke wake, na ana wake wawili. Jambo la kawaida wakati mwingine linatokea, kama vile mwenye mke mmoja pia hupata matatizo. Lakini akasema, mimi tayari nishamwacha mke wangu talaka mbili, sasa hii ikitokea itakuwa ni ya mwisho. Ilikuwaje? Asema, wajua matatizo, mimi nilikuwa nikipatikana na matatizo naenda kwa sahibi yangu fulani, kanitajia sahibi yake fulani, nikienda naambia vipi akusumbua, mwache. Sifahamu asumbua huyo, achana naye, haya shakupa talaka. Yani akawa yochukulia jambo la talaka ni kama kitu cha kawaida, yani kidogo tu. Kisha aketi wiki moja ya juu tusharegeleana. Si. Alafu ya pili pia nikaenda kwake sahibi yangu, akaniambia mwache tena. So kuna watu Ukiwafuata wewe kwa ajili ya ushauri, badala ya kukuelekeza wewe katika yale ambayo ni ya usawa, watakuvunjia nyumba yako. Na hii yote yajengwa na watu kutotaka kujua ni namna gani dini yetu imetufundisha kuweza kutatua yale mambo yanayojiri katika mafamilia yetu. Na hili si baina ya mume na mke tu, yaweza kuwa baina ya baba na mtoto, mama na mtoto, yaweza kuwa pia baina ya watoto, yaweza kuwa kivyovyote vile. Haya mambo yatokea katika maisha yetu. Mengi katika haya biidhnillah taala tutakuwa tukiyazungumzia tunapokuwa tukisoma hiki kitabu biidhnillah. Na kwa kweli kitabu kina faida nyingi sana, nyingi sana zitakazosaidia kwa mtu kufahamu namna gani atakikana aishi ndani ya nyumba yake. Moja kwa moja tutaingia katika utangulizi. Qala hafidhahu Allah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الكلام كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تسمى هذه الخطبة خطبة الحاجة. هي خطبة يجلكانا كوجينا خطبة الحاجة. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يستفتح بها خطبه، na Mtume sallam alikuwa akifungua khutba zake kwa kutanguliza khutbatul haja. Na al-Allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala amekusanya turuq za khutbatul haja katika risala, akaita khutbatul haja allati kana Rasulullah sallam yuallimuha ashabahu. Na hii ni sunna, sio wajib mtu kuleta khutbatul haja, lakini ni sunna mustahabba, na Mtume sallam ameitilia mkazo sana hii sunna, bali alikuwa akiwafundisha masahaba wake hii khutbatul haja. Amma ba'd, wakatanguliza na khutbatul haja. فقد جعل الله عز وجل في الأسرة آية وبرهانا على كريم فضله وإنعامه على عباده، لما فيها من علاقة رحمة وتآلف أساسها الصحبة والتودد القائم على الأنس والمحبة بين الزوجين. الله سبحانه وتعالى amejalia usra, familia, ni ishara na dalili za wazi juu ya ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake kubwa na neema zake nyingi kwa waja wake, kwa sababu ndani yake kuna watu kuoneana huruma na kupendana na kushikamana, na msingi wa familia ambayo imefaulu ni watu kupendana, yani iwe ile familia imesimama juu ya watu kuliwazana na kupendana, haswa baina ya mume na mke.
وهذه الأسرة هي بمثابة مجتمع صغير أساسه وأصله الأب والأم. Na familia ni kama mujtama, ni society lakini ndogo ambayo msingi wake ni baba na mama. Yastaqirrani fihi ma'a al-abna'i wa yaskunani ilayhi. Katika hii familia hupata utulivu wale wazazi pamoja na watoto wao. Kwa ule utulivu unaopatikana katika familia, asli yake umejengwa na baba na mama kupendana na kuishi vizuri. Fahuwa lahum mahallu sakanin mahfufin birrahmati wattaaluf. Jambo la familia kwa a'dha wale wana familia kama ile ni sehemu ambayo wanaopata utulivu, sakan, imezungukwa na watu kuoneana huruma na kupendana. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala za kuwa yeye ndiyo anastahili kupelekewa ibada peke yake, amewaumbieni nyinyi kutokamana na nafsi zenu wake zenu ili mpate utulivu kwao. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tizama namna gani Allah amechukulia hili jambo la familia kuwa ni ishara kwa wale wenye kufikiria, ni alama ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako katika wanyama ambao ni viumbe wa Allah, hawajuani isipokuwa wakati ambapo watakusanyika wajumuiane, kisha yule mke ende zake, yule mume ende zake, watakutana mwaka ujao tena. Kwa yule mke atakwenda atazaa watoto wake, atawalea mpaka wawe wakubwa kule. Huu baba ndiyo hamuoni tena yule mke. Mwaka ujao atatafuta mke mwingine. Na wanyama wana ghariza, ikifika ule wakati ambao yatakana ajumuiane na yule mume, atatafuta njia, na yule mume atatafuta njia mpaka wapatane. Na hivyo hivyo ndio wanavyoishi. Lakini subhanallah, angalia wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaneemesha, akawajaalia yale mafungamano katika familia. Hii yote ni katika alama na ishara za neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. ومما لوحظ في أيامنا هذه نوع من التبديل والتغيير في سمات هذه الأسرة وفي استقرارها وأمانها وما يجب أن تكون عليه وصورتها المترابطة والمتماسكة التي تمكن أفراد هذه الأسرة القيام من خلالها بواجباتهم الشرعية والمجتمعية على أكمل وجه. Jambo hili nasema utalilahidh katika masiku yetu haya tunaoishi, kuna namna fulani ya mabadiliko katika namna watu wanavyoishi katika familia zao. Ule utulivu ambao watakana upatikane katika familia na amani, na ule uwajibu ambao watakana ile familia iwe sura yake ya kufungamana na kushikamana, ili kuwafanya kila mmoja katika familia aweze kutekeleza jambo ambalo ni wajibu juu yake kisheria na kimujtamaa kwa namna iliyokamilifu zaidi. Haya yote asema ukiitizama makini utakuta kuna mabadiliko makubwa sana, hasa katika asri hii ambayo tuishi, na hakuna mtu akataa hili, hakuna mtu yakataa hili. Mara ngapi utawasikia watu wakizungumza zama zilizopita namna walivyoishi, hasa watu wazima, na wakipima hii hali ya leo, na ukaona kuwa tofauti iko kubwa sana, kubwa sana, namna watu walivyokuwa wakilelewa wakati ule na sasa.
وهذه التغيرات جعلت هذه الأسرة المسلمة تعيش في نوع من التفكك والتشتت والضياع. Mabadiliko haya yakafanya familia ya Kiislamu kuishi katika namna ya kusambaratika na kupasuka zile familia na kupotea. Mimma ja'ala kulla fardin fil usrati an yahida an wajibatihi, jambo ambalo lafanya kila mmoja katika familia akimbia lile ambalo ni wajibu juu yake. Baba akimbia majukumu yake, mama akimbia majukumu yake, watoto wafanye majukumu yao. Wayatakhalla an mas'uliyatihi. والذي أدى إلى شيوع هذه التغيرات واختلال هذه الصورة الكثير من العوامل والمسببات التي هي دخيلة على المجتمع الإسلامي. Nasema yale yaliyosababisha haya mabadiliko na kuharibu ile sura ya familia ya Kiislamu, utapata ni sababu nyingi ambazo zimeingia katika mujtamaa wa Kiislamu hazikuwepo, bisababi al-infitah al-khati. Sasa hivi kuna infitah, watu wamefunguka wakaona tamaduni za watu aina mbalimbali, wengine wakachukua mambo wasiyapime kwa je kisheria haya ni sawa au si sawa. Lakini infitah hii ni ya kimakosa, ikawa mtu atachukua ada ambayo si ya Kiislamu akaitia ndani ya familia yake, jambo ambalo likasababisha uharibifu badala ya utengenevu. Kwa mfano, kuna hili jambo ambalo linazungumzwa kuwa mtoto akifika miaka 18 basi ana uhuru wa kufanya analolitaka. Sasa you are a grown up. Msikia na yule baba pia aunga mkono yule kuoyosha kuwa mtu mzima. Hili jambo limetoka katika mujtama ambao si wa Kiislamu. Nani aliyekuambia kuwa mtu wa masulia abebe masulia baada ya miaka 18? Mtoto abebe masulia akiwa chini ya miaka hayo. Mwanzo abebe masulia yake kuwa akalifishwa kisheria kufanya yale ambayo ni wajibu juu yake kuyafanya pale anapobaleghe. Kwa yawezekana kuwa amebaleghe miaka 13, 14, 15, tayari ashakuwa ni mtu mukallaf. Ni mukallaf. Na ilipokuja fikra kama hii ya miaka 18, 18 hii, ikafikia wakati baba amuona mtoto akosea, lakini asema ashakuwa mkubwa huyu sasa, shauri yake bwana anayoyafanya, akawacha majukumu yake. Na yule mtoto akajiona kuwa ashafika miaka 18, kwa hivyo yeye ashafika, akawa afanya anavyotaka na kuwaasi wazazi wake na vile anavyotaka yeye wafanye, anavyoona yeye ni sawa iwafanye, akawacha majukumu yake. Huu ni mfano mzuri wa infitah khati. Haya mambo hayako katika dini yetu wala familia zetu za Kiislamu. Bali mtoto hata akafika miaka 50 kwa babake na mamake atakuwa ni mtoto tu siku zote. Akikosea atamnyoosha na kumwelekeza na kumpa nasaha. Na mtoto atakana asimamie jukumu lake kwa wazazi wake. Wengine wakishafika miaka 18 katika baadhi ya nchi za kikafiri ndio hutoka katika majumba yao, kisha pengine labda hata wasionane onane na baba zao na mama zao, hata habari hawana. Na pengine Allah amfungulie katika dunia yana maisha yake kando, hajali kile kinachompata yote katika familia yake. Kwa mambo kama haya yameenea. Qala wama tabuthuhu ba'd wasail al-i'lam mimma yukhalifu dinana wa adatina, na yale yanayoenezwa na baadhi ya hivi vyombo vinavyoeneza leo aina mbalimbali ya mambo yanayojiri na mafunzo aina mbalimbali mengine yaenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaenda kinyume na ada za Waislamu zilizozoeleka. Na haya yako sana mpaka imefikia wakati watu wameyachukulia kuwa sawa. Kama kwa mfano hili la miaka 18 limewafanya watu mpaka kuona pia mtoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18 ni dhambi.
Na hili wamefaulu kiasi fulani kuwakinaisha baadhi ya watu wasioelewa, ndio wakaingia wakamfanyia ta'ani mpaka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamfanyia ta'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si kweli, wallahi hili jambo limeleta uharibifu mkubwa sana katika mujtama, mkubwa sana. Wakati wewe waweza kukubaliana mimi, haswa watu wazima, pengine mama yake aliolewa akiwa na miaka 13, 14. Wengi katika watu wazima ilifahamu kuwa zamani ilikuwa mtoto wa kike ashavunja ungo, ashakuwa mkubwa, aolewa. Leo amekuwa mtoto wa kike miaka 18, ndo sasa yuanza miaka 18, tena bado mdogo. Kwa hivyo mtoto wa kike yuenda we afika mpaka miaka 25, 30, ndio hapo sasa mzazi ahangaika, vipi ataolewa kweli? Bado bahati yake haijakuja. Utasikia kina mama wazungumza maneno kama haya, bahati yake haijakuja, bado hivi, bado hivi. Angalia namna gani hili jambo limeathiri katika maisha yetu pakubwa sana, limeathiri pakubwa sana. Na hili ni jambo ambalo kila familia nasi yuanun min hadha. Qala مما أدى إلى تضييع المسؤوليات وتغير واقع الأسرة عما كان مأمولا منها. Haya yote yamechangia katika watu kupoteza yale masuhulia yaliyo juu yao, ikabadilika ile waqi' ya familia ya Kiislamu kinyume na kile kinachotarajiwa kuwa. Na siku zote familia ikiwa itajenga maisha yao pasi na misingi ya Kiislamu, lazima kutakuwa na shida ndani ya familia kama ile, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa kutuwekea mipango mpaka katika familia zetu namna tuishi. Na Mtume sallama hili ameliweka wazi kabisa kama tutakavyoona huko mbele. Walihadha جاءت هذه الرسالة في محاولة لإلقاء الضوء على واقع حياة الأسرية وما هو المأمول أن تكون عليها. Ndio sema akaandika hii risala sasa. Sababu ya hayo aliyoona mwandishi akaandika hii risala, bimaana imekuja kwa wakati wake munasib. Watu wahitajia sana mafunzo kama haya. قال ووسمت هذه الرسالة بحياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول. حاولت فيها بيان بعض الحلول والإرشادات النافعة في سبيل حماية الأسرة المسلمة. أسمع hapa ndani amejaribu kutaja baadhi ya njia za kutatua na miongozo iliyo na manufaa katika njia ya kuhifadhi familia ya Kiislamu, wa irshadiha ila ma fihi salahiha واستقرارها وفقا لما دلت عليه النصوص ووردت به الآثار، ومن الله التوفيق والسداد. بلا شك الشيخ حفظه الله تعالى miongozo aliyotaja hapa amejengea katika nusus za Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili ndilo muhimu zaidi. Wewe chukua tu kitabu unaenda kasome tu, usijali wewe. Kuna watu namna ya kuwalea watoto wao wana vitabu, mpaka namna ya kula pia watoto wao. Kuna wengine mashallah wana vitabu. Sasa tumfika peji 40, mamako alikulea bila ya kitabu na ukakuwa mtu wa maana. Na wewe ukiangalia yale anayoyasoma pale chini pale, fanye nini fanye nini, miongozo mingine makosa kabisa. Wakaonekana watu wazima wako nyuma, wakati wao walilea kwa tajruba na walilelea kwa misingi ya malezi ya kisawasawa mpaka yule mtoto akafikia pale alipofikia. Alafu mmoja kusema wajua watoto wa siku hizi wa .com ni wewe .com, si wewe ndo walea, wewe ndo unaelea. Ukiwa umekubali maisha yule mtoto kwenda namna hiyo, basi ni wewe mwenyewe umekubali ende hivyo. Kwani nani ambaye atakuingilia wewe namna ya kulea watoto wako ikiwa utawalelea watoto wako katika misingi ya kisawasawa ya dini? Nani atakuingilia? Mwanzo katika asri hii tunaoishi, yanenda kazae wako, watu wamekuwa na maneno kama hayo. Mtoto aweza kuwa amekosea kweli, akasimama mtu mzima kumkanya yule mtoto, akaenda kumweleza mzazi wake, mzazi wake akaja kumsuta yule aliyemkanya mwanawe, na akapewa ile neno, nenda kazae wako.
Tuishi katika hali kama hii, wallahu almusta'an. Qala وقد اخترت هذا الموضوع لجملة من الأسباب أهمها ما يأتي. Akaeleza sababu kwa nini amechagua hii موضوع. السبب الأول أن التأمل في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم فيه نوع من التقويم والتقييم لحياتنا. Ukizingatia makini sera ya Mtume sallam kwa kiasi fulani waweza kupima vile alivyokuwa Mtume sallam na maisha yetu leo tuishi vipi. Je, tuko sawa? Ikiwa hatuko katika njia sawa, tubadilike, turudi katika yale aliyokuwa nao Mtume sallam. Qala wa islahin lilkhalali wazalali alhasil fi hayatina alusariyya, na ili kuweza kutengeneza yale mapungufu na makosa yanayopatikana katika maisha yetu ya kifamilia. Min khilali dirasati hayatihi al-usariyya sallallahu alayhi wasallam wa ta'amulihi ma'a ahlihi wa azwajihi radiyallahu anhunna. Na hili litapatikana kwa kusoma uhai wa Mtume sallam, maisha ya Mtume sallam ya kifamilia na namna alivyokuwa akiamiliana na watu wake wa nyumbani na wake zake, alikuwa akiamiliana nao vipi. Hakuna tatizo leo wewe utalisema limepatikana katika familia yote isipokuwa utapata uvumbuzi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. السبب الثاني أن هذه المواضيع فيها تذكرة للناس وتعليم للجاهل وتنبيه للغافل عن أمر من أهم الأمور. موضوع kama hii ndani yake kuna kumkumbusha aliyejisahau na kumfunza asiyejua na kumtanabahisha aliyeghafilika kwa hili jambo ambalo ni katika mambo muhimu sana katika maisha yake. وهو ما تنتظم فيه مسألة الحقوق والواجبات اللازمة على أفراد الأسرة وفيما يجب أن تكون عليه من صلاح وإصلاح واستقامة. Na hapa ndani ataeleza suala la haki za kila mmoja katika familia, wajibu wake nini unaomlazimu kufanya kila mmoja katika familia, kadhalika kile ambacho wajibika kufanya ili kutengeneza familia yako. Haya yote haya yamepelekea katika umuhimu wa kuandika kitabu hiki, ukumbusho. Asababu thalith ma aqifu alayhi wa yaqifu alayhi ghairi min almashakil alusariyya. Sheikh حفظه الله تعالى asema yeye mwenyewe akabili wengi katika watu ambao wana mashakil ya kifamilia, na kila mmoja wetu haya mambo ashayaona. Haiwezekani umeishi wewe ushakuwa mtu mzima, hakuna siku umeitwa kuna tatizo limetokea la kifamilia mahali fulani, imma kwa jamaa zako wa karibu au rafiki yako au nani wako, waitwa uje utatue yale mashakili yanayotokea. Qala wal ishkalat allati kathiran ma tu'dhinu binhiyari al-usari wa tufakikuha, mashakil ambao mara nyingi sana huwa ndiyo sababu inayopelekea kuanguka familia na kusambaratika. Asema wa bidhafi ar-rawatib al-usariyya, ule udhaifu wa mafungamano ya kifamilia ulioko, wa bitamazzuq al-hasil fi afrad al-usrati al-wahida, watu kugurana katika familia moja imepasuka pasuka. Haya mashakil mara nyingi sana utakabiliana kwa uvumbuzi wake hapa biidhnillah ta'ala tauzungumza. السبب الرابع أن بعض التأليف المعاصر في هذا الموضوع والذي زعم معالجة هذا النوع من المشاكل قد نهج طرقا بعيدة عن الشرع وعن واقع مجتمعنا المسلم وما يليق به. Asema baadhi ya wale walioandika katika waandishi wa asri hii hasa walioandika kuhusu maudhui hii wakidai kuwa wameleta tiba na dawa ya matatizo na mashakili yaliyo katika mafamilia, wamefuata njia ambayo ni ya mbali kabisa na sheria na ile hali halisi ya mujtamaa wa Kiislamu na yale yanayolingana na mujtamaa wa Kiislamu. وتوسع كثيرا حتى شمل أساليب بعيدة عن الشريعة وعن الواقعية.
Wakafunguka sana huko mpaka ikaingia ndani yake uslubu ambao uko mbali kabisa na sheria, mbali kabisa. واختلف كل مؤلف بحسب ماهية توجيهات وأفكار كل كاتب، وكاختلفيانا kila mmoja kulingana na vile anavyoona yeye, vile anavyofikiria yeye. Na wewe ukisoma hii utastaajabu. Lakini la kushangaza zaidi, kwa mfano suala la tarbia, malezi. Kweli sisi twahitaji wanawavyuoni wa tarbia wa kikafiri kutufundisha sisi namna ya kulea watoto wetu na kulea jamaa zetu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na mfumo kamili wa maisha yote ya mwanadamu, kuanzia kuzaliwa kwake au kabla ya kuzaliwa kwake, na namna gani ile familia itakana itengenezwe mpaka kuondoka duniani. Mtume sallam ametupa miongozo. Leo waweza kuona kulia ambao Kiingereza waita college ya Kiislamu, ndani kufundishwa kitabu cha tarbia cha John Parapara, sijui nani John Parapara, ndio nini sasa? Waqala huka, waqala sijui Bush, waqala tuwatakia nini sisi hawa, tuwatakia nini ya Rabbi? Ndani ya vitabu ambapo wangechukua kwa mfano Riyadhus Salihin ya Imam An-Nawawi rahimahullah, kisha wakasoma mlango baada ya mlango, adabu za kula ni hizi, hizi ndio adabu za kadha, hizi ndio adabu za kadha, jambo ambalo litakuwa kikweli latengeneza. Lakini utakuta kuwa ikiwa sisi wenyewe tumekubali hivyo, katika college za Kiislamu wasomeshwa tarbia, zile nukuu zinazonukuliwa pale za watu ambao wao wenyewe wahitaji tarbia, kuna zaidi ya mtu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo angeanza yeye kujitengeneza, atakutengeneza nini wewe? So lakini maneno yake yana hikma, hayatashinda ya Mtume sallam na wanawavyuoni wetu wa Kiislamu. Kwani twashindwa katika jambo gani wewe wataka? Katika nyanja gani ya maisha yako wewe utakosa hadithi ya Mtume sallam au kabla ya hapo aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Tarbia iliyokamilika kabisa. Lakini wengi katika watu wakafuata hulul kama hizi, na wengine wale walioandika wakaandika vitabu wakanukuu kutoka kwa hao watu, wajifanya wajua kweli kweli. Yeye mwenyewe umuona yuwazungumza pale kuhusu al-ghazw al-fikri, tumepigwa vita vya kifikra. Anayezungumza pale amesimama mbele ya wanafunzi wa dini, amvaa tai, amvaa koti, takin vizuri, haram kuvaa hivi. Sikiliza tu, yeye yuko katika holi afundisha watu dini, kisha amenyoa ndevu zote, kisha chini isbal, amesimama pale, hakuvaa kofia kwenye kichwa chake nini, yani mandhari yake huyu ni profesa, ndio yuwa hivi profesa, ukivaa kanzu huyu profesa. Kisha eti huyu anifundisha mimi al-ghazwu al-fikri. Wewe umepigwa vita vya kifikra kuanzia kichwa mpaka maguu, sura yako tu yaonyesha juu mpaka chini, wewe umepigwa vita vya kifikra na ukakubali. Wataka kunifundisha nini mimi? Mwanzo anza na nafsi yako, na hii imetokamana haya haya. Kisha wafundishwa al-ghazwu al-fikri na maneno yanayotumiwa pale pale ni hao hao wanaotupiga vita. Hili jambo lasikitisha sana. Pengine labda wengine hata hawaelewi nazungumza nini, lakini ukienda kwenye hizi kulliyat zinazosomeshwa dini, somo la tarbia, utakuta haya ninayoyazungumza ndio yanayofanyika. Maneno ya kufari yachukuliwa ndio nyinyi mwasomeshwa, kisha aje kwenye mtihani, madha bi ayi halin nuhillu hadhihi almushkila ala tariqati sijui nani nani, atajwa jina lake huyo kafiri fulani ambaye alizungumza ili swala, kisha wewe uketi ueleze sasa, huyu alifanya hivi alifanya hivi. Ya akhi malaki ya akhi, tuna mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kile tunachokihitaji katika mambo ya tarbia, na wanaovyuoni wetu wakasherehesha na kueleza. Wallahu almusta'an. Asababu arabi' hiyo hapa ambayo ameitaja hapa kuimalizia, sema fajaat ba'd alwasaya allati tahmilu في طياتها أسباب التفكك بدلا أن تكون سببا للصلاح والإصلاح والسداد. Ikaja hapa ndani ya hayo walioyaandika hawa kutab muasirin sababu za kupasua familia badala ya kuunganisha na kuleta uzuri katika familia. Ukifuata waanguka. Kisha akaeleza namna alivyoipanga risala yake, kisha sema baada hadhihi almuqaddimah alwajiza as'al Allah azza wa jalla lana wa li usarina at-tawfiq was-sadad wa husna al-ittiba' wa salamat at-tawjih wa an yanfa'a bi hadhihi ar-risalah al-mukhtasara mu'iddaha wa qari'aha. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. كتبه الدكتور محمد بن غالب العمري. بإذن الله تعالى tukija tutaanza na البحث الأول البيت النبوي وقفات وتأملات. Ataeleza nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya familia yake. Kwa hiyo sisi kila tutakachokisoma biidhnillah taala tujaribu kukitabikisha katika maisha yetu, na kila mmoja wetu hapa hakuna aliyekamili, kila mmoja wetu ana mashakili ya kiaina yake katika familia yake, lakini biidhnillah taala tukisoma haya na namna Mtume sallam alivyokuwa akiamiliana na familia yake, tutadhihirikiwa na mengi ambayo tulikuwa tuyajui, pengine ikawa ni sababu biidhnillah taala ya kutengeneza yale ambayo yameharibika katika mafamilia yetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.